Makangale TV.
Bana, leo ndio kombe la dunia limeanza rasmi pale Russia kama kawa, na of course amshamsha zimeanza kwa Waarabu kukutana nini, lakini huku Bongo bwana, stori kubwa ni ibada ya Diamond kumnunulia mwanaye bonge moja la jumba. Si tuna tafsiri kama amemnunulia Dylan, lakini tafsiri iliyopo kwa sisi wadaku ni amemnunulia Hamisa, au sio? Eh? So Dylan ni mdogo, hawezi kukaa peke yake kama vile ambavyo na tunajua. Kwa hiyo lile jumba anaishi Hamisa, mama yake pamoja na Dylan. Hiyo ndio story ambayo iko sasa hivi mitandaoni. Sasa unaambiwa bibi Zari, Zari, nikitaja Zari, Zari inabidi niwe mpole kidogo. Zari, nasikia kapani kibalaa huko South Africa, mpanikisho wa ajabu, hatari tupu, yani amepani kibalaa. Na alichokifanya ni kwamba alikwenda Brooklyn nini kwenye zile college ambazo aliziacha Ivan, na akaposti bonge moja la picha akiwa Brooklyn pale, afu na kuandika self made, au sio? Eh? So namaanisha kwamba yeye ni self made billionaire na vitu kama hizo ategemevi kupewa kama vile ilivyo kwa Hamisa. Hiyo ndio tafsiri ya kimbea ambayo tumeipata sisi hapa bwana, au sio? Eh? Sasa nasikia Mandinga wanakatiza mambo ya Russia eh. Mandinga anakatiza mambo ya Russia, bajaji za huku bwana da so toferent yani. Mandinga nini anakatiza kwa mpango ndio umekaa hivyo wanangu, ngoja tuone sasa. Saudi Zari kasema self made billionaire, alafu sasa hivi anajiita Dr. Zari, yani noma tupu yani. So hizi ni stress unaambiwa baada ya Hamisa kununuliwa bonge moja la jumba, jumba kubwa kweli kweli. Anaishi na mama yake, yani mama mkwe wa Diamond pamoja na Dylan, mtoto Diamonds. Mambo yamenoga nyumbani, kumenoga kweli kweli. Bibi hali tete anaposti tu majumba yake mana marenji, anaposti tu mavyuo na marenji. Mara Uganda kule wametoa misaada, yani hombwe hombwe yani, au sio eh? Hiyo ndio story ambayo ipo sasa hivi kitani wenetu.
Makangale TV.